Nini mama?
Chaguo la mama, chaguo la mama,
Kobilo, hii si kawaida yako. Ukikaa kimya ujue kuna jambo linaendelea. Hebu niambie ukweli. Kipi kinakutatiza? Au ni kitu gani ambacho kinaendelea mimi sifahamu?
Mama, Mai alikuja.
Nini?
Alikuwa anataka kuonana na Twizy. Pia alisema alikuwa amesahau viatu.
Ina maana umemruhusu aingie nyumbani kwangu?
Ah, hapana madam. Sijafanya hivyo.
Huyu binti nadhani hanijui vizuri. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba sitaki kumuona katika maisha yangu wala ya kijana wangu.
chaguo la mama, chaguo la mama, ndo chaguo la mama,
Umeamkaje husband?
Niko poa.
Okay. Ni asubuhi nyingine tena. Naenda kuhangaika mume wangu. Oh, pesa ya matumizi hapa.
Anakusubiria hapo nje, au sio?
Mume wangu. Mume wangu. Ah.
chaguo la mama, chaguo la mama.
Karibu sana shoga yangu.
Asante.
Kama unavyojua shoga yangu, urafiki wetu ni wa muda mrefu sana. Mara nyingi tulikuwa tukishirikiana masuala yetu mengi ya kifamilia na changamoto zinazotukabili. Mwenzako, changamoto yangu ni ile ile kuhusiana na Lisa.
Mama Twizy, kafanyaje tena Lisa? Ina maana hajaisha?
Haya mambo naona kama yamekwisha, lakini Twizy anarudisha tena, maana kaulizia kuhusu Lisa kutokuonekana hapa nyumbani, na mimi sikuwa na budi kumwambia ukweli kuhusu Lisa kutokuonekana hapa nyumbani, kuwa kasafiri na hatarudi tena nyumbani.
Mama Twizy, aliipokeaje sasa hiyo? Huoni kama ni changamoto hiyo?
Nimejitahidi sana asigundue ukweli, maana kama angegundua ukweli Angejiona yeye yuko sahihi kumuoa yule mfanyakazi. Na hicho ndio kitu ambacho mimi sikihitaji.
Ni kweli. Kwa hiyo mwafaka wake sasa ukawaje?
Nimemwacha hivyo hivyo kuwa njia panda. Na ndio maana nimekuita hapa ili nipate msaada wako.
Msaada gani ambao unahitaji tena hapa Mama Twizi jamani? Mimi nilishakuonyesha ukweli kuhusu Lisa. Sidhani kama nina kitu kingine cha kukusaidia.
Kitu unacho. Tena hilo ndio tegemeo la mwisho kwa mtoto wangu. Kiukweli sitaki mwanangu mimi amuoe mwanamke ambaye hajasoma. Nimehangaika naye sana tokea bado mdogo mpaka sasa hivi. Nahitaji apate mwanamke aliyesoma kama yeye. Nadhani watajenga familia iliyo bora.
Mama Twizi, nimekuelewa. Lakini sijui nitie neno gani.
Nimeongea na binti yako Teddy. Amekubali kushika nafasi ya Lisa ili aolewe na mwanangu Twizi. Kwa hiyo nimeamua kukwambia wewe rafiki yangu kabla ya Teddy kuja kukwambia mwenyewe, ili lisiwe gumu na wewe uongee na shemeji.
Chaguo la mama, chaguo la mama.
Ina maana ulishaongea na Teddy na ameridhia kabisa kuolewa na Twizi?
Ndiyo.
Sawa, lakini Mama Twizi awe ameridhia kweli, usije ukawalazimisha watoto yakaja kutokea kama ya Lisa.
Hapana. Mimi namuamini Teddy na mwanangu pia namuamini.
Sawa, mi sina hiana. Acha niende nikaongee na baba yake. Si unajua baba yake alivyokuwa mtata. Nitajaribu kumshawishi. Kila kitu kitakuwa sawa, hata usijali.
Sawa rafiki yangu. Mimi ndio maana nakupendaga. Hujawahi kuniangusha.
Haya bwana.
Haya.
Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama. Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo.
Mai. Nini hiki?
Mayai afu yameharibika mawili, si hasara hii?
Sasa kwa nini usiende kutupa kule nje Mai? Alafu cha ajabu unaweka kwenye kitanda changu, si ndio? Yatoa haraka, toa haraka Mai, unanichefua. Yatoa bwana. Ndio maana mimi sipendi kukaa na watu. Wiki tu imekuwa kama mwaka. Afanye tu aondoke.
Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo.
Shemeji, natanguliza kusema samahani kwa sababu hivi vitu vyenu viko very personal. Lakini nimejikuta nimevutiwa kuliongelea hili swala kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo nipo na ukaribu na Remi, na mara nyingi amekuwa akinilalamikia sana kutokana na situation yenu ambapo mnaishi hapa ndani. Mungu akawabariki mmepata mtoto. Na jukumu la kumlea mtoto ni la kwenu wote, especially wewe mwanamke. Lakini mwenzako amekuwa akilalamika sana kwamba kila siku unakuwa uko busy na kazi, anapambana peke yake. Ni sawa, unafanya kazi, lakini kuna wakati unarudi usiku sana. Kuna vitu hawezi kufanya kama mtoto wa kiume. Kwa nimeona sio mbaya, ni bora nije kuongea na wewe nikukumbushe, lakini samahani, mtoto anahitaji malezi yako.
Lakini pia mume wako anahitaji pia uweze kumlea. Anapitia wakati mgumu sana. Kuna wakati anaanza kupoteza uaminifu, anahisi labda utakuwa na mtu mwingine nje. Kwa hiyo nakuomba sana, hebu jaribu kukaa na mwenzako, muliweke sawa hili swala. Ishini kwa amani. Ondoka asubuhi, nenda kazini, lakini kumbuka kwamba wewe ni mwanamke na ni mke wa mtu. Unatakiwa kurudi nyumbani, ratiba zingine ziendelee.
Nimekusikiliza kwa umakini sana shemeji, na nimekuelewa, lakini hebu turudi kwenye pointi. Kwani mimi ninachokifanya nina makosa? Sio kweli shemu, kwa sababu mimi nilipe kodi, ninunue chakula, nimlishe mtoto, nimveshe mpaka Lemi. Kosa langu mimi hapo liko wapi?
Shemeji, mi pointi yangu naiongelea hapa sio kufanya kazi. Uko sawa. Tatizo mwenzako anaanza kufeel uncomfortable, yani haumheshimu. Just imagine anazungumzia una ukaribu sana na bosi wako, na kuna wakati anakuleta hapa nyumbani usiku, mwenzako anatengeneza picha nyingi sana ambazo hazipo kwenye kichwa chake.
Tatizo lake mwanaume wangu ana fikra za kizamani sana. Ina maana kumbe mada zote hizo pointi ni kuhusu bosi wangu. Shemeji, mimi hata sikuvunjia heshima, lakini kazini ni lazima uwe humble. Yule ni bosi wangu mimi, ni lazima nitacheka naye tu, na sio yeye tu. Kazini kwetu sisi ndio tulivyo.
Na kuhusu swala la kurudi usiku, mnafanya kazi mpaka saa 6 usiku.
Inategemea na ratiba ya ofisi.
Anyway, mimi kilichonigusa kuweza kuliongelea hili swala ni mwenzako anapita situation ngumu sana. Wewe ni msomi. Maana kusoma ni kuwa na utambuzi wa vitu. Umetambua kazi, umeshindwa kuitambua ndoa yako, itaangamia.
Sawa Shem, nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Mimi nitafurahi sana kama tulifanyia kazi na mtakuwa poa. Napenda nikija hapa nikute kuna amani. Utamwambia kama nilikuja.
Sawa Shem, karibu.
Chaguo la mama, yani kama vile msumari moyoni. Mama hajanisikia, amenikatalia, ninayempenda kisa ni dada wa kazi. Moyo hisia, mapenzi hisia.
Hey, wow, mdogo wangu Mai. Mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Ehe, wapi tena dadangu?
Nilikuwa natoka naenda kwenye mihangaiko kidogo.
Basi afadhali nimekuwahi. Mimi nilikuwa nimekuja kukusalimia, alafu pia kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena Mai mdogo wangu? Niambie.
Nilitoka pale nilipokuwa nafanya kazi, sasa hivi nimeanzisha biashara ya kuuza mayai. Kwa hiyo nikasema nije nikwambie, pengine unaweza kunisapoti, niwe nakuletea nini, si unajua?
He, hongera sana mdogo wangu jamani. Basi ngoja nitaangalia kama nitapata chochote kitu, nitakuchangia mdogo wangu.
Yaani ukiwa unahitaji tu, wewe unanipigia simu, mimi nitakuwa nakuletea hata usiku.
Hongera sana mdogo wangu, yaani wewe ni mpambanaji sana.
Ndio hivyo, si unajua maisha yetu ya mjini, lazima uchakalike chakalike ili mkono uende kinywani.
Ehe, alafu nimekumbuka. Hivi unajua kama Twizy anakutafuta sana?
Ananitafuta?
Eh, anakutafuta sana. Ashakuja hapa kwangu mara kadhaa anakuulizia wewe. Kwani mwenzangu unaishi wapi siku hizi?
Dalina, we acha tu. Mimi nishatoka pale kwao, mama yake alinifukuza baada ya kujua na mahusiano na Twizy.
Oh, maskini. Basi ndio maana Twizy anahangaika kujua unaishi wapi.
Niliamua tu kutoka. Ndio maana sasa hivi nahangaika huku na kule nauza mayai.
Lakini mwenzako anahangaika kukutafuta sana, kwa nini usimtafute?
Yaani niende tena pale kwa kina Twizy? Hapana. Mama yake Twizy ni mkali sana, alafu hataki hata kuniona.
Sawa, lakini mi naona kuna haja ya kumtafuta Twizy. Muone alafu msikilize ana shida gani.
Aya, sawa. Nitamtafuta.
Haya, mi nawahi basi. Unabaki au tuongozane?
Nibaki, mi naondoka. Maana kuna sehemu napita kutafuta oda za mayai.
Haya, basi twende tuachane hapo mbele mdogo wangu.
Chaguo la mama, chaguo,
Mama, nimefanya kile ulichotaka, lakini Twizy ameonekana kunipuuzia. Kuna muda mwingine hadi nakata tamaa.
Tedi binti yangu, namjua sana kijana wangu. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa, kwani kijana wangu anakuwaga mgumu, lakini kwa jinsi ulivyokuwa mrembo lazima atakupenda tu.
Siyapingi maneno yako mama. Twizy ni jirani yangu. Twizy hakuwahi kunionyesha hisia zozote. Ndio maana sasa hivi nakuwa na wasiwasi.
Hata Lisa alipitia hayo hayo unayopitia wewe, lakini alijikaza. Ilibakia kidogo tu wavishane pete. Isingetokea changamoto hapa katikati, Lisa angekuwa mshindi. Na hata wewe binti yangu lazima ujikaze, utakuja kuzoea kama alivyozoea mwenzio, na Twizy atakupenda bila shaka. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Nitaendelea kuongea naye.
Sawa, ongea naye. Yule mlicheza wote bado wadogo, utashindwaje kumwelewa? Halafu binti yangu, sio kusoma tu, umetembea sana ughaibuni, umeona vitu vingi tu, atakushindwaje sasa Twizy?
chaguo la mama,
Sawa mama, nitajikaza.
Jitahidi.
Sawa mama.
chaguo la mama. Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Chaguo la mama, ndo chaguo la mama. Moyo wachanganyikiwa kati ya chaguo la mama na penzi la kweli. Najikaza kaza nimsikie mama, ila hisia zipo kwa mwingine, yani tofauti na chaguo la mama. Nashindwa kuamua, yani naumia kimoyo moyo. Chaguo la mama yani kama vile msumari moyoni. Mama hajanisikia, amenikatalia, ninayempenda kisa ni dada wa kazi. Moyo hisia, mapenzi hisia. Chaguo la mama imekuwa changamoto.